Baraza la Mawaziri hapo jana liliidhinisha mabadiliko katika kampuni ya umeme ya Kenya Power yanayokusudiwa kuboresha hali yake ya kifedha. Kati ya mapendekezo ni kuuzwa kwa baadhi ya mali inayomilikiwa na kampuni hiyo, huku serikali ikitarajiwa kugharamia ununuzi huo utakaofaidi taasisi zingine katika sekta ya umma. Sam Gituku na kina cha taarifa hiyo.
Kupitia ujumbe ulioandikwa na mawaziri wa Kawi, hazina ya kitaifa na kutiwa saini na mwanasheria mkuu, baraza la mawaziri lilitathmini hali ya mambo katika kampuni ya Kenya Power, kampuni ambayo faida yake imekuwa ikipungua kila mwaka tangu mwaka 2015 hadi kupata hasara mwaka 2020. Na sasa baraza la mawaziri liliidhinisha kampuni ya usambazaji umeme ya KETRACO inunue nyaya za usambazaji umeme kutoka kwa KPLC. Kwa mujibu wa rekodi za KPLC, nyaya hizo ni za thamani ya shilingi bilioni 20.2. Ununuzi huo utagharamiwa na serikali ambayo itatumia mikopo ya KPLC kufanya hivyo. KETRACO pia sasa itapokezwa nyaya za usambazaji zinazomilikiwa na kampuni ya uzalishaji umeme ya KenGen kwa thamani ya shilingi bilioni 5.3. Wadau katika sekta ya kawi pamoja na wizara husika wametakiwa kubuni na kutekeleza mikakati ya kuboresha kampuni hiyo ya KPLC ili kupunguza hasara za usambazaji umeme. Kuhusu usimamizi wa KPLC, kwa sasa serikali ina wingi wa hisa kwa asilimia 50.1, asilimia 49.9 inamilikiwa na wawekezaji wa kibinafsi. Hata hivyo, kwa sasa serikali huteua wakurugenzi wote wa kampuni hiyo. Imependekezwa wanahisa wote wahusike na uteuzi wa wakurugenzi kulingana na idadi yao ya hisa, hatua ambayo itahitaji mkutano maalum wa wanahisa kubadilisha kanuni za KPLC. Baada ya mageuzi hayo, madeni ya KPLC yatapungua kwa angalau shilingi bilioni 19. Mikopo itapungua hadi bilioni 83.8, huku mali ya KPLC pia ikipungua kwa shilingi bilioni 20. Kampuni ya KPLC ilipata pigo baada ya serikali aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kupunguza bei ya umeme kwa asilimia 15, lakini serikali ikakosa kufidia upungufu wa mapato ya KPLC. Japo hivi majuzi bei ya umeme ilipandishwa kwa wateja wa KPLC, safari ya kurejelea faida na kusawazisha hali ya kifedha ingali ndefu. Sam Gituku, Runinga.